Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6:02 saa za Afrika ya Mashariki, ni kipindi cha Jarida. Mimi ni Agnes Gakunga, lakini kwanza kabla ya kuanza mjadala, tunaangazia taarifa kadhaa hapa ambapo wito umetolewa kwa Wakristo wote na pia Wakenya kwa jumla kujitokeza ili kuwasaidia Wakenya ambao wamekumbwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha hapa nchini katika maeneo kadhaa. Hii ni kulingana na naibu wa askofu wa kanisa la AIC Kenya, Askofu Paul Kirui, akizungumza katika kanisa la ACK lililoko katika kaunti ndogo ya Sotik wakati wa uchaguzi wa viongozi wa kanisa hilo. Askofu Kirui amesema kuwa ni jambo la busara pia kwa wahisani kujitokeza ili kuwasaidia Wakenya ambao wanaendelea kukumbana na mafuriko.
Valley haijakuwa affected sana kama Wajir, kama kule Marsabit, kama kule Lamu, sehemu za Mombasa na sehemu za Nyanza imekuwa na shida kwa sababu ya mambo ya El Nino. Ningependa ni si Wakristo na Wakenya wote mahali popote waliko tujitoe pia kuona na kujali maslahi ya wale ambao pengine hawana nyumba sahihi, hawana mahali pa kulala, hawana chakula na pengine hata saa hii tunaelekea Januari na shule inafunguliwa, pengine wanaweza kukosa mambo ya karo la shule. Na ninaomba Wakenya wote mahali popote waliko tuweze kujitoa na kuona kwamba tunaweza kuwasaidia kwa mambo ya chakula, tunaweza kusaidia kwa mambo ya malezi, tunaweza kusaidia pia mahali ambao wanaweza kuishi ama kukaa ama nyumba. Wale ambao pengine wametoka kule sehemu za chini kwenda juu, tuwasaidie pia wapate mahali pa kuita nyumbani.
Kwingineko, mtazamaji, mali ya thamani isiyojulikana imeteketea huku gesi